Msanii Diamond Platnumz ni mkorofi kinoma noma. Msanii huyo ameibuka na kumpiga dongo zito Harmonize pamoja na wapinzani wake wengine ambao wanashindana naye kwa kuwaambia kwamba wajitahidi ili waweze kumfikia hata kidogo, kwa sababu anawaburuza sana, yani anawaonea kwenye numbers, kitu ambacho kimesababisha gumzo kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii kwa hiyo kauli ambayo ameitoa Diamond Platnumz. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hili sakata ambalo limetokea, lakini pia nikusomee kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika, lakini pia nikupe sababu kwa nini mpaka Diamond Platnumz ameandika ujumbe huo. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz kupitia Insta story yake, huko ndipo alipoandika huo ujumbe ambao moja kwa moja imeonekana kabisa kwamba amemlenga Harmonize pamoja na mahasimu wake wengine, yani wale ambao wanashindana naye. Diamond Platnumz aliposti ujumbe wa kwanza aliyouambatanisha na takwimu za kule YouTube, yani kwa wasanii ambao wamefanya vizuri ndani ya mwezi wa kwanza. Takwimu hii hapa ilionyesha msanii wa kwanza ni Diamond Platnumz akiwa na views zaidi ya milioni 49. Msanii wa pili ni Zuchu akiwa na views zaidi ya milioni 12. Msanii wa tatu ni Rayvanny akiwa na views zaidi ya milioni 10. Msanii wa nne ni Harmonize akiwa na views zaidi ya milioni 10 na yeye. Msanii wa tano ni Jux akiwa na views zaidi ya milioni 7. Msanii wa sita ni Jay Melody akiwa na views zaidi ya milioni 6. Msanii wa saba ni Alikiba akiwa na views zaidi ya milioni 6. Msanii wa nane ni Mbosso akiwa na views zaidi ya milioni 6. Msanii wa tisa ni Phina akiwa na views zaidi ya milioni 6. Msanii wa 10 ni Dvoice akiwa na views zaidi ya milioni 5. Mara baada ya kuposti hiyo list ya kule YouTube ikionyesha kwamba yeye ndo kinara, chini akaandika ujumbe uliosomeka kwamba dah, wapinzani wangu, hebu jitahidini basi jamani, maana namna hii hata motisha yenyewe ya game inakuwa hamna sasa. Yani ni kama anawaambia kwamba wajitahidi ili waweze kumfikia au kumpita, kwa sababu kila siku yeye ndo anawaburuza, kitu ambacho anakosa hata mpinzani wa kuchuana naye au mtu wa kuweza kupasha kichwa chake moto ili aweze kupambana zaidi, kwa sababu kila siku yeye ndo anawachapa bakora wenzake. Huo ndo ujumbe wa kwanza ambao aliuandika. Akaja kuandika ujumbe mwingine ambao aliambatanisha na charts za kule Boomplay kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Namba 1 akiwa ni yeye, ana views zaidi ya milioni 355. Namba 2 akiwa ni Harmonize, ana views zaidi ya milioni 296. Namba 3 akiwa ni Rayvanny, ana views zaidi ya milioni 293. Namba 4 akiwa ni Zuchu, ana views zaidi ya milioni 287. Namba 5 akiwa ni Mbosso, ana views zaidi ya milioni 260. Namba 6 akiwa ni Jay Melody, ana views zaidi ya milioni 233. Namba 7 akiwa ni Marioo, ana views zaidi ya milioni 175. Namba 8 akiwa ni Alikiba, ana views zaidi ya milioni 168. Namba 9 akiwa ni Nandy, ana views zaidi ya milioni 106. Namba 10 na wa mwisho kwenye hii listi akiwa ni Barnaba Classic, ana views zaidi ya milioni 77. Mara baada ya kuposti ujumbe huo tena akaja kuandika ujumbe uliosomeka kwamba huku panaitwa Boomplay, halafu kwa ambao hamfahamu, toka nianze kufanya kazi na wana, nyimbo zangu kupitia Boomplay zimefungiwa kwa sababu ya kibiashara, hivyo zinapatikana kwenye nchi 7 tu, hivyo namba hizo zimetoka kwenye nchi 7. Yani ameongoza kwa namba nyingi kinoma noma Boomplay, lakini anasema kwamba hapo ni nchi 7 tu peke yake kwa sababu alifungiwa. Msanii Diamond Platnumz akaja kuposti ujumbe wa mwisho akionyesha charts za kule Spotify kwa wasanii 10 bora kutoka hapa Tanzania. Namba 1 akiwa ni yeye Diamond Platnumz, ana views milioni 1,400,000. Namba 2 akiwa ni Harmonize, ana views zaidi ya 600,000. Namba 3 akiwa ni Rayvanny, ana views zaidi ya 490,000. Namba 4 akiwa ni Jux, ana views zaidi ya 340,000. Namba 5 akiwa ni Marioo, ana views zaidi ya 320,000. Namba 6 akiwa ni Louis, ana views zaidi ya 250,000. Namba 7 akiwa ni Mavokali, ana views zaidi ya 220,000. Namba 8 akiwa ni Zuchu, ana views zaidi ya 219,000. Namba 9 akiwa ni Alikiba, ana views zaidi ya 216,000. Namba 10 akiwa ni Mbosso, ana views zaidi ya 182,000. Hiyo ndo chati ya kule Spotify. Alafu chini Diamond Platnumz akamaliza kwa kuandika kwamba sio YouTube tu, hata huku panapoitwa Spotify nimewanyoosha. Alafu akaweka kimkono juu kama kina Punga hivi. Huo ndo ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kupitia Insta story yake na kusababisha mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kama dongo hivi ambalo amewatupia wapinzani wake kwa kuwaambia kwamba wajitahidi ili waweze kumpita hata siku moja, maana kila siku yeye ndo anawanyoosha, kitu ambacho hakijakaa poa kwa upande wake. Yani anaona kama vile hakuna msanii yoyote hapa Tanzania ambaye kidogo anampa upinzani hadi kupelekea yeye akakosa raha. Sasa huu ujumbe wote ambao ameuandika Diamond Platnumz, watu wakaulinki moja kwa moja kwenda kwa Harmonize. Yani wameona kabisa kwamba Diamond Platnumz amempiga dongo Harmonize kwenye ujumbe ambao ameuandika, kwa sababu kwenye hizi chati zote ambazo ameziposti yeye anakuwa wa kwanza, alafu wa pili anakuwa ni Harmonize. Yani Harmonize ndo anayemfuata, yupo chini yake. Kwa hiyo ameamua kuandika ujumbe huu makusudi kabisa ili kuweza kuwapa motisha wenzie ili wapambane vizuri. Sawa, mwaka ndo kwanza umeanza wa 2024 na huu ndo mwezi wa pili tumeingia. Hatujui huko mbeleni ni yapi ambayo yatatokea. Labda watapindua meza kibabe, watamfunika Diamond Platnumz au Diamond ataendeleza ubabe, hatujui. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniambie mtazamo wako kuhusiana na huu ujumbe ambao Diamond Platnumz amewaandikia mahasimu wake, yani wale wapinzani wake wanaoshindana naye. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.